Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na posti ya kwanza kabisa ambayo ameiweka Harmonize Konde Boy kupitia mtandao mpya kabisa ambao sasa hivi umefunguliwa hivi karibuni. Tunafahamu kwamba kwa sasa bwana kuna mtandao mwingine umeongezeka, na huu ni mtandao ambao umeletwa na kampuni ya Meta. Kuna kampuni inaitwa Metaverse au Meta, ni kampuni ambayo anaifanyia hii ni kampuni ambayo mtu ambaye anaimiliki ni Mark Zuckerberg, mtu ambaye pia ni mmiliki au founder wa Facebook, pia vile vile ni mmiliki wa Instagram pamoja na WhatsApp. Umeona bwana. So Mark Zuckerberg bwana ndiye amekuja na hii hapa Meta, amekuja na hii Thread ambayo ni mtandao ambao ni replacement ya Twitter. Yani bwana ni yani imefanana kabisa na Twitter kila kitu, na lengo la yeye pia kuleta hii ni kuhakikisha tu kwamba watu wengi sana walikuwa wana complain kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa na mtandao wa Twitter. Kwa hiyo Mark Zuckerberg ameamua alete hii Meta ameamua alete hii Thread kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakuwa kama kinyume cha mtandao ule wa Twitter ambao watu wengi sana walikuwa wana complain kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vipo kule. So hii bwana imekuwa ni rahisi sana kwa watu kuipokea vizuri kutokana na kwamba ukizingatia ni kwamba ni mtandao ambao umekuwa linked kabisa na Instagram. It means kwamba kama una blue tick Instagram, basi ukifungua account ya Thread pia unakuwa automatically una blue tick, na kama kuna watu uliofollow Instagram, basi automatically unakuwa pia ukifungua account ya Thread huku napo pia kama wapo, basi automatically unakuwa umewafollow. The same thing applies kwenye handle, username na vitu vingine vyote kuhusiana na mtandao huu. Kwa hiyo Thread bwana umekuwa ni very powerful. Umekuwa ni mtandao fulani hivi very powerful kwa sasa hivi. Hata yani ni mtandao mmoja ambao kiukweli unaonyesha kabisa kwamba utakuja umekuwa ni wa mapinduzi makubwa dhidi ya Twitter. So huku bwana ni kwamba posti ya kwanza kabisa tumeona wasanii wengi sana wameingia huku na wamekuwa wakipata follower wengi ghafla tu kutokana na kwamba tayari akaunti zao za Instagram ni kubwa. Kwa hiyo automatically watu ambao wamekufollow Instagram kama pia wapo huku nao pia wanakuwa wamesha kufollow automatically. So Diamond, wakina Baba Levo, Wema Sepetu na wengine wengi tu wapo huku katika mtandao huu wa Thread na wamekuwa na wanakimbiza kiukweli. Wanakimbiza. Diamond naye pia ameshaingia huku akiwa na followers sasa hivi ana follower takriban 247,000. Umeona? Diamond Platnumz bwana amekuwa na follower 247,000, lakini pia wapo wasanii wengine kibao, hata Harmonize naye pia yupo huku, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia posti ya kwanza kabisa ya Harmonize. Umeona bwana, Harmonize bwana, posti yake ya kwanza kabisa imezua gumzo. Harmonize sasa hivi ana follower 96,000, almost 100,000. Umeona? So ni kwamba posti ya kwanza kabisa ya Konde Boy bwana imezua gumzo na watu wamekuwa wakiizungumza kweli kweli huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho amekiweka katika mtandao huu wa Thread. Umeona bwana? Sasa humu bwana Harmonize bwana kuna kitu amekizungumza hapa na nataka nikuelezee kiundani zaidi ili uweze kuelewa kwamba ni kitu gani. Yeye ameposti picha zake akiwa yuko gym. Umeona? Ameposti picha zake akiwa yuko gym. Sasa baada ya kuposti hizi picha akiwa yuko gym bwana, akaweka caption pale juu ambayo inasomeka kwamba "Ladies, I can be your personal trainer." Ameuliza hivyo. Umeona, "I can be your personal trainer." Alafu akasema kwamba "Thursday squat day", yani kwamba siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya squats. Squats ni zile za kuchuchumaa, zile watu wadada wengi wanapiga sana zile kwa ajili ya kuongeza shape na nini, huaga wanapiga squats, yani unabeba chuma mabegani alafu unachuchumaa, unanyanyuka, unachuchumaa, unanyanyuka, zile zinaitwa squats. So Harmonize anasema kwamba yeye anataka awe personal trainer, yani kama ile issue ambayo anafanya Denzel. Harmonize anataka afanye hivyo kwamba akiingia gym awe anawasaidia wanawake kufanya mazoezi. Umeona, anawaelekeza wanawake kufanya mazoezi. Kwa hiyo amesema kwamba Alhamisi itakuwa ni siku ya squats, alafu akasema kwamba "I'm the only guy can make you squat every day." Anasema kwamba yeye ndiye mwanaume ambaye anaweza akawafanyisha mazoezi yao ya squats kila siku. Lakini squat aliyoandika hapa kidogo imekuwa ni tofauti kwenye spelling, anamaanisha kitu kingine. Nadhani watu ambao wanaelewa Kiingereza na maneno fulani hivi meusi basi watakuwa wamenielewa. So hii ndio issue ambayo Harmonize ameiposti. Hii ndio posti ya kwanza kabisa ya Harmonize. So kwamba hii ndio posti ya kwanza kabisa ya Harmonize katika ukurasa wa Thread huko.
Umeona bwana. Sasa hii bwana imezua mjadala mzito kwelikweli baada ya response ya bibie mwanadada ambaye pia ameshawahi kuhisiwa kwamba ana mahusiano na Harmonize. Huyu hapa si mwingine bali ni ex wife wa Haji Manara. Tunafahamu kwamba Manara bwana alikuwa na mke wake anaitwa RUSHAYNA. Sasa walivyoachana tukaanza kumuona RUSHAYNA akiwa yuko close au yuko karibu na Harmonize. Sasa watu wakaanza kuhisi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na RUSHAYNA. Sasa baada ya Harmonize kuposti hivi, RUSHAYNA naye pia ameposti picha akiwa yuko gym bwana. RUSHAYNA naye pia ameanza kuingia gym, which means kwamba watu wameanza kuimply kwamba imekuwaje tena RUSHAYNA ameanza kuingia gym baada ya kumuona Harmonize kwamba anataka kuwa personal trainer wa wanawake. RUSHAYNA naye ameanza kuingia gym. Alafu mwisho wa siku katika posti nne ambazo ameziposti RUSHAYNA, mojawapo inaitwa Mtaje ya ambao mojawapo katika hizo posti ameweka wimbo wa Mtaje ambao ni wimbo wa Harmonize Konde Boy. Umeona bwana, posti ya mwisho kabisa ameweka wimbo wa Mtaje wa Harmonize. Umeona? Na RUSHAYNA amekuwa akipromote sana au amekuwa akitumia sana nyimbo za Harmonize katika posti zake. Kama kuna posti nyingine hapa alikuwa yuko Zanzibar akaweka wimbo wa Zanzibar wa Harmonize. Lakini katika hii issue ya gym, baada ya Harmonize kusema kwamba anataka kuwa personal trainer wa wadada kwenye mambo ya kufanya mazoezi gym, RUSHAYNA naye pia ameposti akiwa yuko gym na akatumia nyimbo ya Harmonize tena kwa mara nyingine, ngoma ya Mtaje. So watu wameanza kuunganisha doto, wanasema kwamba kwa namna moja au nyingine kuna uwezekano kwamba Harmonize bwana au RUSHAYNA bwana anatamani kuwa katika mahusiano na Harmonize, au kuna kitu ambacho kinaendelea low key ambacho kiko chini ya kapeti, yani nyuma ya pazia, bado wadau hatujakijua, lakini labda kuna jambo ambalo linaendelea kati ya RUSHAYNA na Harmonize. Lakini kama kungekuwa kuna jambo, mimi ninavyohisi ni kwamba Harmonize tunamfahamu ni mtu ambaye sio mtu wa kuficha mahusiano yake, ni mtu ambaye amekuwa yuko very open, yani anawekaga mahusiano yake wazi bayana. Kwa hiyo kama ana mpenzi lazima Watanzania au mashabiki kwa ujumla wangekuwa wameshajua, kwa sababu jamaa huwaga anabadilishaga profile picha, anaweka picha za wanawake wake. Umeona, anatoa nyimbo, anapiga nao picha, anachora matatu, anazurula nao, anaenda naye huku huku kule, wanaingia wote gym na nini. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize anavyokuaga, na hata nyumbani kwake huaga anabandika picha nyingi tu za wanawake ambao anadate nao. So kama angekuwa kwenye mahusiano bwana, tungeshajua. Lakini wengine wanadai kwamba kuna uwezekano kweli Harmonize yuko kwenye mahusiano na mmojawapo kati ya hao wanawake ambao wanahisiwa kwamba yuko nao, lakini ameamua keep it low profile kutokana na status ambayo ameamua kuroll nayo kwa mwaka huu hapa 2023, kutokana na hit song yake ya wimbo wa single, na anafanya mpaka single boy tour na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ameamua maintain hiyo status ya kuwa single, lakini of course kuna mtu yuko naye kwenye mahusiano kwa siri. So yote hayo ni maneno ya wadau, lakini wewe pia ukiwa kama mdau una kipi cha kusema? Ukiwa kama mdau na wewe pia una kipi cha kusema, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.